Maxi Nzengeli, Skudu Makudubela. Hiki hapa kikosi cha Young Africans kinachoanza kwenye fainali dhidi ya Simba leo. Simba hawatoki. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa habari za michezo na burudani. Tukio kubwa Jumapili hii ya leo ni fainali ya kihistoria kule mkoani Tanga, fainali ya Ngao ya Jamii ambayo inakwenda kuwakutanisha vigogo wa soka hapa Tanzania na watani wa jadi klabu za Simba na Yanga. Mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 kamili za jioni katika dimba la Mkwakwani pale Tanga. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kukuletea utabiri wa kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo pale katika dimba la Mkwakwani. Na nikukumbushe tu ya kwamba mchezo huu ni sehemu ya ufunguzi wa msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 23-24, ambapo mara nyingi ama katika misimu iliyopita ilikuwa ukimkutanisha bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu uliopita na mshindi wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation ama kombe la FA ama timu ambayo imeshika nafasi ya pili katika msimamo ule wa ligi kuu kwa msimu uliopita. Lakini kwa msimu huu kumekuwa na mabadiliko kidogo ya namna ambavyo Ngao ya Jamii inachezwa, ambapo kumekuwa introduced namna ya kucheza Ngao ya Jamii kwa kutumia kama shindano rasmi likishirikisha timu nne kuanzia ya timu ambayo imeshika nafasi ya kwanza kwa maana bingwa msimu uliopita mpaka timu ambayo imemaliza katika nafasi ya nne. Hivyo mshindano ama shindano hilo la Ngao ya Jamii kwa msimu huu linashirikisha timu za Young Africans, Simba, Azam FC pamoja na timu ya Singida Fountain Gate FC. Sasa michuano hiyo ilianza katika hatua ya nusu fainali ambapo Young Africans walicheza na Azam FC na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, hali ambayo imewafanya Young Africans kufuzu moja kwa moja katika hatua ile ya fainali. Mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC ulipigwa ya siku ya Agosti 9 mwaka huu, lakini mara baada ya hapo Agosti 10 Simba SC nao pia wakaikaribisha Singida Fountain Gate katika mchezo pia ambao ulipigwa katika dimba la Mkwakwani pale Tanga na kushuhudia Simba wakifanikiwa kutinga hatua ya fainali kwa ushindi wa changamoto ya mikwaju ya penalty dhidi ya kikosi cha Singida Fountain Gate mara baada ya dakika 90 kumalizika bila bao. Sasa nikutajie kikosi cha Young Africans kinachotarajiwa kuanza siku hii ya leo, ambapo nambari 1 ni Djigui Diarra Screen Protector yao yao, nambari 2, nambari 3 ni Joselo Malisa, 4 na 5 ni Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, nambari 6 ni Khalid Aucho, nambari 7 anatarajiwa kuanza siku hii ya leo Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 Mudathir Yahya Abbas, nambari 9 anatarajiwa kuanza leo hii ni Clement Mzize, nambari 10 anatarajiwa kuanza Stephen Aziz Ki na 11 atakwenda kuanza Farid Musa Malik. Lakini pia huenda kukawa na mabadiliko kwa ingizo la Jesus Moloko ambaye alikosa mchezo uliopita kufuatia kadi nyekundu. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.